Bwana Yesu asifiwe. Nina kusalimu kwa jina la ajabu sana la Yesu Kristo. Ninasema jina la ajabu la Yesu Kristo kwa sababu ni jina ambalo linaokoa, ni jina ambalo linaponya. Vipofu wanaona kwa jina hilo, viwete wanatembea kwa jina hilo, viziwi wanasikia kwa hilo jina, walevi wanaokolewa kwa hilo jina, makahaba wanaokolewa kwa hilo jina, wachawi na waganga wanaokolewa kwa hilo jina, waliojiunga na Freemason wanaokolewa kwa hilo jina, waliofungwa na shetani wanaokolewa na kufunguliwa kwa hilo jina. Ndio maana naita jina la Yesu la ajabu. Siku ya leo nimekuletea ujumbe ambao unasema kuzaa matunda. Nimekuletea ujumbe ambao unasema kuzaa matunda. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, napenda ujue kwamba Yesu Kristo ametuokoa ili tuzae matunda. Yesu Kristo hajatuokoa bure tu. Ni kweli Yesu ametuokoa ili tuokolewe katika dhambi, lakini si kwamba ametuokoa tubaki tumekaa tu, bali ametuokoa ili kwamba tuwe watakatifu tukaingie mbinguni, lakini pia ametuokoa ili tufanye kazi yake, tuzae matunda kupitia kazi yake, kwa sababu anasema katika ile Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 8 ya kwamba nanyi mtapokea nguvu, huyo Roho akija kuajilia juu yenu, ndipo mtakuwa mashahidi juu ya Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na ulimwengu wote. Sasa huo ushahidi ni kwamba, kuwa ushahidi ni kwamba utembee katika miji, utembee katika vijiji, utembee katika mikoa, utembee katika nchi, utembee kila mahali kuambia watu habari za Yesu. Kuwa shahidi wa Yesu maana yake kuwaeleza kile Yesu amekutendea. Shahidi ni yule aliyeona, aliyeona kwa uhalisia, aliyeona anatoa ushahidi wa kile alichokiona. Nawe unatoa ushahidi wa namna Yesu alikokukuta na akakuokoa. Yesu pengine alikukuta kwenye ulevi, Yesu pengine alikukuta kwenye ukahaba, Yesu pengine alikukuta kwenye uzinzi, lakini akakuokoa. Hivyo unatoa ushahidi. Kuwa shahidi maana yake kusema kile ambacho umeona. Sasa kama nilivyokuambia kwamba ujumbe wangu siku ya leo nasema kuzaa matunda. Sasa Yesu ametuokoa ili tuzae matunda, na ufalme wa Mungu unategemea sana watu ambao wanauzalia huo ufalme matunda. Na matunda yake ni yapi? Matunda ni yapi? Matunda kwa mtu aliyeokoka ni yule mtu ambaye anatoa neno, anahubiria wengine wapate kugeuka, wapate kuacha dhambi, wapate kuokolewa na Yesu Kristo, wamwamini Yesu Kristo ili aokolewe. Kwa maana Biblia inasema kwamba atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa unapohubiria mtu akaokoka, maana yake umezaa tunda. Ukahubiria watu wakaokoka, maana yake umezaa matunda. Yesu Kristo anapenda tumzalie matunda. Sasa Yesu Kristo alifundisha mfano mmoja akimaanisha kwamba anatuokoa ili kwamba tuzae matunda. Aliweka mfano mmoja hapa. Nitasoma vitabu viwili. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 25, sura ile ya 25 mstari wa 14 na kuendelea. Lakini Yesu alianzia na mfano mmoja hapa. Ukiwa unasoma 25 hii kuanzia mstari wa kwanza, alielezea mfano wa wanawali 10 wenye busara na wanawali 10 alielezea habari ya wanawali 10 ambao watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Na hawa wanawali walikuwa wakisubiria bwana harusi, na wakati wanasubiria bwana harusi akachelewa kufika. Sasa hawa wenye busara walivumilia, wakiweka taa zao zikiwa na mafuta, wakisema kwamba pengine atakuja usiku, taa zetu ziwe na mafuta, tusije tukahangaika na giza. Lakini wale wenye wapumbavu wao hawakutoa taa zao mafuta, waliendelea kumsubiria tu. Rapa kolia mande, waliendelea kumsubiria tu bila kutoa taa zao mafuta. Lakini wenye busara walitoa taa zao mafuta, na ndipo bwana harusi akaja usiku. Akaja usiku wa manane, pakawa na kelele, haya bwana harusi tokeni mwende kumlaki, bwana harusi mwende kumlaki. Sasa wale ambao taa zao hazikuwa na mafuta wakaanza kuhaha, wakaanza kuhangaika kwamba tunafanyaje hapa sasa, kwamba inakuwaje sasa hapa, taa zetu hazina mafuta. Lakini wale wenye busara taa zao zilikuwa na mafuta, wakawasha taa zao zikawaka. Ndipo wakaanza kuomba mafuta kwa wale ambao ni wenye busara, kwamba tunaomba mafuta. Wale nao wanasema hasha, tulikuwa tumeandaa yale yatakayotutosha tu, nendeni kwa wauzao, labda mtayapata huko. Lakini walipoenda, waliporudi, wakakuta wale wenye busara wameshampokea bwana harusi, wameshaingia ukumbini, wameshaingia tayari na mlango umeshafungwa. Baadaye wanafika, wanauliza kwa mfunga mlango, tufungulie. Anauliza, nyie ni akina nani? Who are you my friend? Nyie ni akina nani? Kwa sababu Yesu anatutaka tuwe tayari wakati wote, tuwe tayari kuingia harusini, tuwe tayari kuingia harusini wakati wote, tuwe tayari, maana hatujui siku wala saa ambayo yeye atakuja. Tafika tu siku kwamba haya bwana harusi, haya Yesu huyu anakuja, nendeni mkamlaki. Ndipo sasa taa haina mafuta, moyo umejaa giza, moyo umejaa dhambi, moyo umejaa hasira, moyo umejaa majuto, moyo umejaa fitina, moyo umejaa wivu, moyo umejaa uongo. Ule uongo unafanya mafuta yaishe. Unafiki unafanya mafuta yaishe. Fitina, wivu, hasira vinafanya mafuta yaishe ndani ya moyo wako. Ndipo sasa wale ambao hawana hasira, wale ambao sio wavivu, wale ambao hawana fitina, wale ambao sio waongo, wale ambao ni watakatifu, taa zao zitakuwa na mafuta, watatokea kumtwaa Yesu, kumpokea Yesu. Sasa Yesu anafundisha mfano mwingine hapa ambao inatupaswa tuishi kwa huo, tuzae matunda. Anasema ya kwamba maana ni mfano wa mtu, yani ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Ufalme wa Mungu unafanana na mtu ambaye alitaka kusafiri. Yesu alitoa mfano kwamba huyu mtu alitaka kusafiri, lakini huyu mtu wakati anataka kusafiri alikuwa na mali, na hizo mali asingeweza kusafiri nazo. Akasema sisi hizi mali nitazifanyaje? Alikuwa na pesa. Akasema basi hizi pesa, akatafuta watumwa wake. Akasema hizi pesa ngoja nikawagawie watumwa wangu. Hebu tuendelee kusoma. Anasema akampa mmoja talanta 5, mmoja akampa talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Naona akampa kila mtu talanta kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Mara yule aliyepokea, mara Okay. Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida. Maanake akapata talanta 4. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu anafundisha hapa. Kwa tunaona kwamba yule aliyepokea talanta 5 alienda kafanya biashara, akavuna zingine talanta 5. Aliyepata talanta 2 akaenda kafanya biashara, akapata talanta zingine 2. Aliyepewa ile moja, yeye akasema mimi naenda kufukia. Akaenda kaifukia ile talanta. Basi zikapita siku nyingi, zikapita siku, zikapita siku. Baadaye yule bwana akarudi, akawaita watumwa wake, njooni. Akaja yule mwenye talanta 5 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nimefanya biashara nikapata nyingine faida 5. Bwana wake akasema, hongera sana mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Akaja yule wa 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, nikafanya biashara nikapata talanta zingine 2, tazama hizi hapa. Bwana akamwambia, hongera sana. Akaja yule mwenye moja akasema, Bwana, mimi nalijua ya kwamba unavuna usipopanda. Hebu fikiria huyu mtumwa, bwana wake alipanda talanta moja kwake, lakini yeye anakuja anasema, Bwana, nalijua ya kwamba wewe unakusanya usipopanda. Alipanda talanta moja. Hebu fikiria hapo. Alipanda, bwana wake alipanda talanta moja kwake, lakini anakuja anasema, nalijua wewe unavuna usipopanda. Tazama, nilichukua talanta yako nikaifukia. Tazama ile talanta iliyo yako ndio hii hapa. Bwana alichukia akasema, wewe mtumwa mlegevu. Hebu kataa kuwa mlegevu. Kataa kuwa mlegevu kwa jina la Yesu. Kataa kuwa mlegevu. Biblia inasema Mungu anawachukia walegevu. Anachukia walegevu wa kufanya kazi yake. Anachukia walegevu wanaofanya kazi kwa ulegevu, anachukia. Bana anawapenda wale wanaofanya kazi. Wanafanya kazi. Anawapenda sana wanaofanya kazi. Wanafanya kazi kwa nguvu, wanafanya kazi kwa bidii. Anawapenda sana Mungu. Lakini wale ambao wanafanya hiyo kazi kwa ulegevu, Mungu hawapendi.
Na ndipo Bwana akasema, hebu mnyang'anyeni hiyo talanta. Wakamnyang'anya, akasema mtoeni, mtupeni huko. Akatupwa nje huko kwenye mateso, akaenda kuteswa huko. Sasa ndugu yangu, Mungu ameweka talanta ngapi kwako? Mungu aliweka talanta ngapi kwako alipokuokoa? Alipokuokoa Mungu akaweka talanta ngapi? Pengine umepewa talanta 5, pengine umepewa talanta moja, una talanta moja lakini hujaifanyia kazi. Hebu ifanyie kazi, mtu wa Mungu, hebu ifanyie kazi, maana Bwana atakapokuja atataka faida kwako. Amekupa talanta ya wokovu, amekupa talanta ya uzima, amekupa talanta ya afya, amekupa talanta ya fedha, amekupa talanta ya mali, amekupa talanta. Hebu ifanyie kazi, maana atakapokuja atataka faida kwako. Hebu tafakari siku ya leo, hiyo talanta uliyopewa umeifanyia nini? Umeifukia ama inafanya kazi? Kama haifanyi kazi, amua leo ifanye kazi. Acha kuwa na ulegevu, acha kuwa na ulegevu. Kataa roho ya ulegevu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tena ujisemea kwamba nina kataa roho ya ulegevu kwa jina la Yesu, ninataka nifanye kazi ya Bwana. Useme nina kataa roho ya ulegevu kwa jina la Yesu, ninataka fanya kazi ya Bwana kwa bidii, kwa sababu atakapokuja atataka faida kwangu. Wokovu aliyokupa atataka faida kwako, kwamba alipokuwa ukapata wokovu, je, ulivuna wengine? Ulipata wengine wapate wokovu, ama ulifanya kitu gani? Biblia katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15, sura ile ya 15. Biblia kitabu cha Yohana sura ile ya 15 kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kila tawi lisilozaa huliondoa. Sisi ni matawi katika Yesu. Sisi ni matawi katika Yesu. Ukiokoka unakuwa ni tawi katika Yesu. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Tawi lisilozaa huliondoa, analiondoa. Tawi lisilozaa analiondoa. Kuna mwingine unaweza ukaondolewa kwa sababu uzai, kwa sababu wewe ni tasa. Kule kwetu, mimi nyumbani ni Mbeya. Kule kwetu wanalima maparachichi. Parachichi ambalo halileti matunda, halileti miparachichi. Ule mti wa mparachichi ambao hauleti maparachichi, hauzai maparachichi, wanaukata kama umenyoka vizuri, wanapasua mbao, unakuwa wa kujengea. Ama wanaukata, wanachoma mkaa kwa ajili ya kupikia. Sasa hebu jiangalie, hebu jifikirie, wewe ni tawi linalozaa ama ni tawi tasa? Kama ni tawi tasa, kataa roho ya utasa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ninakataa roho ya utasa kwa jina la Yesu. Ninataka kuwa tawi linalozaa, linazaa 1 100, linazaa 60, linazaa 50. Uwe tawi linalozaa kwa jina la Yesu. Tawi linalozaa analisafisha ili lizidi kuzaa. Yule anayehubiri injili watu wanaokolewa anazidi kusafishwa ili azidi kuzaa, anazidi kusafishwa, anazidi kusafishwa. Wewe ambaye umekaa umetulia, unasema mimi sina muda wa kuhubiri Bwana, mimi niko busy na kazi, mimi sina pesa ya kwenda kuhubiria, mimi sina nini, sijui nini. Mitandao ipo, watu wanaingia kwenye mitandao. Hubiri hata kupitia mitandao, hubiri hata kupitia mitandao, hubiri hata kupitia kwenye mitandao, hubiri mitaani, hubiri vijiweni, hubiri sokoni, hubiri popote napo unatembea, unakutana na watu, hubiri. Siku moja nilikuwa nasikiliza mahubiri ya mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke. Anasema kuna wakati alienda kuhubiri kwenye nchi moja hivi. Hasa wakati ameingia kuhubiri pale, yani kanisani kulikuwa ni wazee tu, vijana hawapo.
Baadaye kuna rafiki yake mtumishi mmoja akamwambia, mtumishi, hivi unajua vijana wako wapi? Akasema, hebu nitaenda nikuonyeshe vijana waliko. Akasema nitatamani sana nikaone wanakuwa wapi. Akaenda akampeleka, akaenda akawa anaendesha gari, wakafika mahali kuna ghorofa mjini, akaangalia ile ghorofa limeandikwa disco. Sasa walipofika pale akaingia, akasema ona. Alipoingia akaona vijana wamejaa. Vijana wamejaa. Wako wengi wanacheza disco mle, wengine wanakunywa nini na nini, vurugu za kila namna. Akasema, oh, Mungu wangu. Akauliza mmiliki wa disco yuko wapi? Wakaenda wakampeleka. Akasema, akamwambia yule mmiliki wa disco, bana, ninaomba dakika 5 tu, nataka nihubiri. Dakika 5 tu nataka nihubiri. Yule mtu mwenye disco akasema, wewe kahubiri kanisani huko, kahubiri wapi huko, sio humu. Akasema ninakuomba dakika 5 tu. Basi akamwambia uje kesho. Basi akasema sawa. Basi kesho yake akaenda amebeba maiki na keyboard, akafika mle. Lakini akasema, lakini wakati sasa anajiandaa kwenda, akasema ila mimi niliomba ujinga dakika 5 tu. Aisee, sasa dakika 5 zikiisha hapo utakuwaje hapo? Anasema basi akawa ameenda na ana dakika 5 tu, akahubiri mle ndani, akamwambia vijana, sikilizeni, disco mnaocheza hii hivi inaweza kuwapa mahitaji mnaotaka? Je, ukiwa mgonjwa unaweza ukaiomba disco ikakuponya? Je, ukiwa huna fedha unaweza ukaiomba disco ikakupa fedha? Je, ukiwa una shida unaweza ukaiomba disco ikakusaidia? Yuko Yesu ambaye anaweza kuwasaidia, apukeni na madisco. Ndipo wale vijana waliposikia lile neno la Mungu waliokoka. Na baada ya miaka kadhaa akawa amerudi kupita lile jengo lililokuwa limeandikwa disco, akakuta ishabadilishwa maneno, limeandikwa church, limeandikwa kanisa. Kwa hiyo disco likabadilika kuwa kanisa kwa sababu ya yeye alizaa matunda mahali pale. Ndugu mpendwa, tuzae matunda. Yesu anataka tuzae matunda ili azidi kutusafisha. Basi baada ya neno hili naomba nikuombee neema ya Mungu iwe pamoja nawe, lakini nawe pia omba kataro ya utasa, kwamba mimi na kataro ya utasa kwa jina la Yesu ninataka kwamba nizae matunda ili Yesu azidi kunisafisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba mkono wako na Roho wako Mtakatifu awe juu ya mtu huyu ambaye amesikia neno hili kwa jina la Yesu. Roho ya utasa itoke ndani yake katika jina la Yesu. Rika mandere bakuta ramaranda rabaraka ya mandoro bokota rabarika manderebika rapa kota ramandera bakata rama kota ramandera baraka ya mandoro bokota kandere bakata rabakuta rabarika kandera bakainda rabakuta rebasaka koropo kota nenda baraka mandera bakata reba kuta ramandira bakata rapa karia mandera baka mandoro bokota rabaraka ya mande mandera bakata rabaraka makota rabaraka ya mandera baka mandera bakata ramata makota rabaraka ya mandera bakata. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema ya kuzaa, akupe neema ya kuzaa. Mandara pakoria mande mandara pakora bashaka mandera bakuta rabaka uropo kora mandera bakata. Wewe uliyefukia retaranda umepewa, upewe neema ya kuitumia, upewe neema ya kuifukua na kuifanyia kazi ikazae faida kwa jina la Yesu Kristo, amen.